Ulipo natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Juni mwaka 2022. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Ni kuarifu na taarifa kuu tunazozifuatilia, kando na vile vile kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu watuarifu na taarifa ambazo wanazipokea kwa sasa katika maeneo ambayo wako. Lakini kabla ya hapo tupate vidokezo. Seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akosa kufika mbele ya tume ya kutathmini elimu ya vyuo vikuu kuhusiana na utata unaozingira shahada yake ya digrii kutoka chuo cha TIM nchini Uganda. Pilka pilka za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti zinaendelea. Raila Odinga anazuru mji wa Ngong katika kaunti ya Kajiado, huku William Ruto akielekeza kampeni zake eneo la Njoro katika kaunti ya Nakuru. Rais Uhuru Kenyatta aongoza mkutano wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ili kujadili mzozo wa waasi wa M23 katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC. Karibu mtazamaji na taarifa zaidi. Kamati ya kutatua migogoro katika tume ya uchaguzi nchini IEBC inaandaa kikao cha kutoa uamuzi kuhusu malalamishi yaliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko baada ya kunyimwa fursa kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Twende moja kwa moja hadi katika mahakama hapa Milimani kufuatilia kikao cha kamati hiyo, na moja kwa moja nawasiliana na mwanahabari Grace Ng'ang'a. Kwa ufupi tu Grace, tuliarifiwa kwamba uamuzi ulifaa kutolewa mwendo wa saa 8 kulingana na ratiba ambayo iliyotolewa, lakini ni kana kwamba baadaye waliahirisha na hadi uamuzi huo utatolewa mwendo wa saa 11. Tuarifu tu kwa ufupi kwaendelea nini kwa sasa?
Asante Manzu, na kama ulivyosema ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ataendelea kusubiri kwa lisali moja unusu hivi ili kujua kana kwamba bado atakuwa anagombea ama atakuwa anawania kiti cha ugavana cha kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya kamati hilo huenda katika ukumbi wa Bomas pale ambapo watakuwa na wanaelezea wanahabari kuhusu mambo moja mawili kuhusiana na uchaguzi ambao utakuja katika mwezi wa Agosti mwaka huu. Kinachoendelea hapa bado tunaendelea kusubiri na tunaona kuwa mashabiki wake wanalalama kwamba hili ni mjadala ambao umekuwa ukisikitishiwa ama ukiendelea ku carry forward, if I may say that. Kwa hivyo tuko hapa na tunaendelea tukungoja ili tujue kwamba kama kana kwamba katika saa hilo ambalo ni saa 11:30 hivi kamati hilo litaweza kuwasili hapa na kutueleza kama mwaniaji wa ugavana huo ambao ni Mike Mbuvi Sonko ataendelea ama kutakuwa na taswishi la kesi lake. Manzu.
Asante sana Grace kwa taarifa hiyo ambayo tunaifuatilia, tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi, na kwenye muda usiokuwa mrefu vile vile tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye tayari amefika katika ukumbi wa Bomas ili kuweza kutuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alielekeza kampeni zake katika eneo la Kajiado kule ili kuhutubia mikutano ya hadhara katika miji ya kama vile ya Rongai, Ngong. Na hivi sasa basi hebu tujiunge vile vile na mwandishi mwenzangu ambaye ni Emmanuel To aliyefuatilia msafara huo kwa ukaribu sana, na naarifiwa hivi sasa anayetoa hotuba ni kiongozi ama kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Hebu tusikize.
Haya, haya, haya. Bas, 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 bas. Haya, Raila Tibim, Raila Tibim, Raila Tialala, Raila Ria, Wanarongai mpo, Raila ye, Raila, Raila ye, Raila na Daktari Nkedianye na Manje, Azimio, semeni inawezekana. Azimio, Azimio. Baba, asante sana, mmekuja na mama Hapa watu wa Rongai wanawapenda, na sisi tutahakikisha baba anapata kura nyingi zaidi. Raundi ya kwanza aingie wapi? Baba aingie wapi? Na tunahakikisha kwamba baba hapa ni mchapa kazi wakiwa na mama, na sisi pia hii team ni team ya kuchapa kazi. Hata mimi nikiingia madawa yataingia kwa hospitali, hata maji tutalete hapa. Kwa hivyo mimi nasema tushikilie baba mkono, tumshikilie baba na mama. Tuko hapa team. Hata naona Sakuda yuko kule, Sakuda yuko kule pia anatafuta Senate. Manje yuko hapa, wabunge wetu wako hapa, hata Yogo yuko hapa, Paris May yuko hapa. Aya, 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 tumesikia hiyo. Ngoja, ngoja, ngoja hiyo. Wacha neni, wacha, amesikia hiyo, amesikia hiyo. Kwa hivyo sisi hapa Wanarongai tunataka tuhakikishe kwamba baba anaingia raundi ya kwanza. Sio ni sawa sawa? Baba aingie raundi ya kwanza. Hebu tuonyeshe kwa mikono. Baba aingie raundi ya kwanza. Na tunataka Ngedienye aingie raundi ya kwanza pia. Hapo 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 hapo. Asante sana. Asante. Hii tutafanya raundi ya kwanza. Thank you.
Naam, ndio mkutano unaoendelea katika maeneo ya Kajiado ya Kaskazini, kaunti ya Kajiado hivi sasa, lakini pia vile vile mikutano mingine inaendelea. Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto naye ameelekeza kampeni za Kenya Kwanza katika sehemu ya Njoro, kaunti ya Nakuru, kule ambako amehutubia mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali. Hebu tupate taarifa kutoka mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja ambaye anayetujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika eneo hilo la Nakuru. Ibrahim, nadhani unanipata.
Manzu, nakupata kweli kutoka eneo bunge la Njoro katika eneo la Kenana ambapo tumekuwa tangu asubuhi. Ni mkutano ambao umeishia kuwa mkutano mrefu sana, manake awali tulitarajia pengine ungechukua saa moja hivi, masaa mawili, lakini kufikia sasa ni kwamba ni mkutano ambao ulianza saa 5:30 hivi hadi sasa saa 10 bado unaendelea, na ni mkutano ambao umefanywa katika eneo bunge la Njoro kama ulivyosema, na umewaleta pamoja wakazi kutoka eneo la Njoro na pia eneo bunge la Molo. Na utajiuliza ni kwa nini maeneo bunge haya mawili lakini kwa muda ambao tumekuwa hapa, manake awali tuliarifiwa kwamba wanahabari tusubiri nje, alafu baadaye tutakuwa tukiingia. Kwa muda mfupi tukaingia, kisha tukaarifiwa tena na naibu wa rais William Ruto tuondoke, manake bado mazungumzo yao yalikuwa yakiendelea. Lakini kwa umbali kupitia mambo ambayo tunayasikia ni kwamba ni mkutano ambao unazungumza kuhusu watu kuwa pamoja katika eneo hili. Kumbuka kwamba tunazungumza kuhusu eneo ambalo katika uchaguzi ambazo zimepita, eneo ambalo limekuwa likiathirika sana na watu kutokubaliana, watu mvutano baina ya makabila mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu kwa upana na marefu imesemekana kwamba ni mkutano wa kuwaleta watu pamoja na hakikisho kwamba uchaguzi haswa ambayo iko katika siku 49 toka sasa itakuwa ikifanyika kwa njia ya amani hapa katika eneo hili, manake kulingana na watu ambao tumesikia ni kwamba huenda kuna watu wachache hapa na pale ambao wanazungumza mambo ambao huenda yakatofautisha watu. Kwa hiyo jambo ambalo linazungumziwa hapa kwa sasa ambalo kwa sasa bado inaendelea ni kwamba wakazi kutoka eneo bunge la Njoro na Molo wanakutana na naibu wa rais William Ruto ili kuona ni vipi ambavyo siku hizi 49 ambazo zimesalia na pia siku kabla ya uchaguzi eneo hili litakuwa na amani. Kumbuka kwamba eneo hili kama nilivyosema limekuwa likiathirika sana na ni eneo ambalo lina wapiga kura, tukizungumza kuhusu eneo bunge la Njoro lina wapiga kura zaidi ya 104,000. Katika eneo la Molo kuna wapiga kura zaidi ya 80,000. Kwa hiyo pia mbali na kuambia watu kuwa wawe pamoja, kuna kule kutafuta kura hizo, manake kwa sasa kaunti ya Nakuru ina zaidi ya kura milioni 1 ama wapiga kura ambao wameandikishwa milioni 1. Kwa hiyo naibu wa rais William Ruto akitarajia kwamba watu hao wote atakuwa akiwavuta katika upande wake ili wawe wakimsaidia sana katika kuwahi urais katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo bado tupo katika eneo hili, tunazidi tu kusikiza ni kipi ambacho kinaendelea na tuone iwapo naibu wa rais atakuwa akikubali kuzungumza nasi wakati ambapo mkutano utakuwa ukikamilika, atueleze ujumbe wote ambao atakuwa nao. Lakini kwa sasa Ni kwamba awali tulipokuwa tumeingia katika ukumbi tuliarifiwa tutoke nje, maanake bado walikuwa wakiendelea na mazungumzo yao. Lakini niseme kwamba ziara hii ya naibu wa rais katika kaunti ya Nakuru si mara ya kwanza, haswa katika miezi chache ambazo zimepita tumeona kwamba wanakuwa wakiangazia sana kura hizo ambazo zipo katika kaunti ya Nakuru. Maanake mwisho ambapo alikuwa hapa katika kaunti ya Nakuru ilikuwa wiki 3 zilizopita alipokuwa katika eneo bunge la Naivasha, katika eneo la Maiella. Wiki moja baadaye akaja mpinzani wake mkuu Raila Odinga, ambapo alifanya mkutano katika eneo la Mazembe, hiyo ni eneo bunge la Nakuru Magharibi. Na sasa tunaona tena kwamba amerejea tena William Ruto, na tunaarifiwa kwamba kulingana na ratiba yao huenda kikosi hiki cha Kenya Kwanza kikawa katika eneo hili kwa siku 3 zijazo. Manake tayari nimeona kwamba watakuwa katika eneo bunge la Rongai hiyo kesho. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzungumza na watu na kuvuna kutafuta imani ya watu ili kuvuna kura katika uchaguzi utakaokuwa ukija. Lakini Manzu, pindi iwapo watakuwa wakituongelesha ama iwapo tutapata taarifa zozote toka hapo, basi mtazamaji wetu ana uhakika kwamba tutakuwa tukimwarifu kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri kutoka eneo hili la Njoro.
Asante sana Ibrahim Karanja kutoka eneo bunge la Njoro ambako kuna mkutano wa Kenya Kwanza unaoendelea maeneo hayo ni katika kaunti ya Nakuru. Tukiachana na hayo, mtazamaji, seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alikosa kufika mbele ya tume ya kutathmini elimu ya vyuo vikuu CUE kuhusiana na utata ambao unaozingira shahada yake ya digrii kutoka chuo cha TIM nchini Uganda. Kadhalika, Sakaja alitarajiwa kufika kwenye makao makuu ya DCI kuhusiana na upelelezi wa madai yanayomkabili, lakini vilevile hakufika. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kamati ya malalamishi ya IEBC kusema kuwa haikuwa na uwezo kisheria kutoa uamuzi kuhusiana na utata ambao unaozingira cheti cha Sakaja. Moja kwa moja basi hivi sasa tunajiunga na mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui ambaye alikita kambi nje ya makao makuu ya DCI yaliyoko katika barabara inayoelekea Kiambu kule, atuarifu na mengi zaidi. Nadhani unanipata vyema kabisa ndugu Jeff, labda kumetokea nini kuanzia asubuhi hadi kufikia hivi sasa?
Naam, asante Manzu. Tangu mwendo wa saa 3 asubuhi tumekita kambi katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, na mwendo wa saa 9 kasorobo, saa 10 kasorobo dakika 5, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliwasili akiandamana na mgombea mwenza wake Bwana Njoroge pamoja na mawakili ambao wamefika katika makao makuu haya baada ya kutakikana kufika mbele ya maafisa wa upelelezi kutathmini uhalali wa cheti chake cha shahada kutoka chuo kikuu cha TIMS kule Uganda, na hii leo anatarajiwa kuwasilisha cheti hicho ili maafisa wa upelelezi wa tathmini uhalali wake. Awali alikuwa anatarajiwa kufika mbele ya tume ya elimu ya vyuo vikuu, lakini hakufika hapo. Kwa mujibu wa mawakili wake wanasema kwamba hawajapata mwaliko rasmi kutoka kwa tume hiyo ili kufika mbele yao, lakini ilivyo sasa anatarajiwa kuhojiwa katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, na pale ambapo ataruhusiwa kutoa, tutapata kupata haswa hali halisi ya jinsi mahojiano hayo yalivyoenda. Kumbuka kwamba hapo jana tume huru ya uchaguzi IEBC haswa kamati ya kutathmini ama kutatua malalamishi yanayotokana na ama yanayofungamana na uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti ilitoa uamuzi kwamba hawana mamlaka kutathmini uhalali wa cheti chake Johnson Sakaja. Kumbuka kwamba Sakaja anawania nafasi ya ugavana katika kaunti hii ya Nairobi, na baadhi ya wandani wake haswa chama chake cha UDA pamoja na naibu rais William Ruto ambaye ni mgombea wa urais wa chama hicho amesema kwamba mawimbi yanayokumbana nayo Sakaja na yanatokana na nafasi ya ugavana katika kaunti hii ya Nairobi, akisema kwamba hii ni njama ya kumzuia kuwania kwa nafasi hiyo, na tutapata hali halisia pale ambapo maafisa wa upelelezi watatuarifu yaliyojiri pamoja na Sakaja mwenyewe ambaye amefika mbele ya maafisa hao wa upelelezi. Ilivyo sasa tunasubiri haswa kubaini kitakachofanyika mle ndani, ikizingatiwa kwamba ilivyo sasa Sakaja atakuwa debeni kulingana na uamuzi wa hapo jana wa tume ya IEBC. Lakini kumbuka kwamba tunaarifiwa kwamba yule mlalamishi ambaye alikuwa ameenda kuhoji uhalali wa stakabadhi zake ameelekea katika mahakama kuu, na pia sasa hatma yake, kando na kwamba IEBC imeamua kwamba hawana mamlaka ya kutathmini uhalali wake, basi hatma ya iwapo Johnson Sakaja atakuwa debeni itaamuliwa katika mahakama kuu na itatoa haswa hatua itakayofuata seneta huyu wa Nairobi atakayochukua iwapo ataelekea katika mahakama ya juu zaidi kupata uamuzi kulingana na hatima yake kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui kwa taarifa hiyo. Bila shaka tutasubiri taarifa kamili mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za Kivumbi 2022. Kumbuka leo ni Jumatatu. Tukiachana na hayo mtazamaji, basi Rais Uhuru Kenyatta amekuwa ama amewaongoza viongozi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kwenye mkutano unaoendelea katika ikulu ya Nairobi ili kujadili mapigano yanayoshuhudiwa kati ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wa M23, ambapo taifa la Rwanda limelaumiwa pakubwa kwa kuwasaidia waasi hao. Mkutano huo wa tatu wa viongozi wa jumuiya unajiri wakati mzozo kati ya Kinshasa na Kigali ukiendelea kutokota. Baadhi ya waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na Rais Felix Tshisekedi kumradhi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Paul Kagame wa Rwanda, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda pamoja na Evariste Ndayishimiye ambaye ni rais wa taifa la Burundi na Salva Kiir wa Sudan Kusini. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ametuma mjumbe maalum ili kumwakilisha kwenye mkutano huo. Mtazamaji, masaibu yanayokikumba kiwanda cha kutengeneza pombe cha Keroche yameonekana kuongezeka baada ya mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kukifunga kutokana na mzozo kuhusu malimbikizi ya kodi. KRA inaishtumu Keroche kwa kutolipa deni la shilingi milioni 300 na vilevile kutoa ilani kwa benki zote kunyima kampuni hiyo mikopo. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Tabitha Karanja amesema Keroche sasa italazimika kuwasimamisha kazi jumla ya wafanyikazi 400 kutokana na mzozo unaoshuhudiwa sasa na KRA.
The closure occurred when we had beer in tanks in various stages of preparation, continuously consuming huge amount of energy for storing the beer in fermentation tanks. Our raw materials and finished goods stores have been sealed. Our beers, being naturally brewed, take only 6 months to expire. We therefore stand the risk of huge losses. We have employed over 400 direct employees and continuously engage more than 10,000 indirect workers out of work who have been reduced to being jobless. Our employees, who come from all 47 counties of Kenya, have been left hanging idle in Naivasha town. The KRA measures of issuing the agency notices to all the banks in Kenya have induced a harsh investment climate. Some banks with whom we were arranging financing are finding it difficult because frequent closures are raising risk levels.
Wafuasi wa chama cha Amani National Congress ANC katika eneo la Mumias ya Magharibi, kaunti ya Kakamega, wametoa wito kwa viongozi wa chama hicho kukoma kumshurutisha mgombea wa kiti hicho eneo hilo Jacqueline Okanya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na badala yake kumpisha mpinzani wake kutoka chama cha UDA. Wamesema kwamba wako tayari kumpigia kura Okanya ambaye ni mwanamke wa pekee katika kinyang'anyiro hicho.
Nafasi katika msichana. A very powerful woman, a very outgoing woman, somebody who is intelligent, somebody whom parliament needs. We cannot be taken back where we have been doing zero with our daughters because we believe they are inferior. They are not. Education has brought us together. We are now equal to each other. So we want to tell the party that has registered Jacqueline that they should respect the women in that party. That is the party we thought we would take somebody to the office of the president. But now he has joined somebody who is likely to go. But let him respect women. We don't want him to play around and spoil the image of the party.
Tulienda kupigania multipartyism tupate uongozi wa kutoka kwa demokrasia. Tunasema ya kwamba waacheni wananchi wenyewe wachague. Sisi hatutaki kuchaguliwa. Demokrasia inasema ya kwamba panapo wawili lazima kura ifanye nini? Pigwe. Kwa hivyo mimi kama tutapata nafasi.
Wangewacha huyu mama afike kwa debe na kura yenyewe iamue. Sisi tukisupport gender tunasema ya kwamba mama aende hadi kwa debe kwa sababu mimba yake ni ya miezi 8 na haiwezi kumuua kwa sababu naibu rais amesema A withdraw.
Ukiangalia discussion ya Mumias West inafanyika Bomani kwa rally. Kwa kupatiana kwa hali ambapo sisi tumezungumzia hapa, tumeona kwamba ilikuwa madharau, tumeona kwamba ilikuwa dhulma ya kijinsia, tumeona kwamba ilikuwa ni hali ambayo haipendezi. Na kwa hivyo wafuasi wangu wamesema hawatakubali na kwamba safari hii imefika kwa IEBC. Sio safari ya kuzungumzia tena, ni safari ambapo mwananchi yako tayari kutumia kura yake na kuweza kuleta mabadiliko Mumias West constituency. Na tajiri watakaa kwa meza moja.
Kwingineko, mgombea wa kiti cha ubunge eneo la Westlands Tim Wanyonyi amepigwa jeki katika azma yake baada ya viongozi wa kidini kutoka wadi ya Mountain View kusema kuwa yeye ndiye ambaye anayefaa zaidi kuendelea kuwa mbunge wao katika sehemu hiyo. Katika mkutano ambao uliofanyika katika sehemu ya Kabete, viongozi hao waliandaa maombi maalum na ama kwa ajili ya uchaguzi wa amani mwezi wa Agosti.
Mheshimiwa, tunakuhitaji ya kwamba hii miaka ingine 5 hii sioni kama tuna uchaguzi ambao tutakaofanya. Na mheshimiwa, nataka nizungumze hivi ya kwamba wakati ulipokuja 2013 tulikuwa pale nyuma na mheshimiwa Ngumo, hatukuona maendeleo ambayo yako kwa saa hizi. Kuomba ya kwamba miaka ingine 5, kumbuka kanisa, usiache kanisa, na Mungu akupe maisha marefu, maisha mazuri. Na 2027 hata nini ifanyike, tunakuhitaji gavana wa Nairobi.
Watumishi wa Mungu, mimi nitatembea na nyinyi, mimi sitabanduka, na mmeona tangu 2013 mkiniita mimi huwa naitika. So mimi I'm just asking. Mimi sitaki kusema lolote, lakini kuna vijana wale wanakuja wanataka kura, lakini wanakuwa ni kama tuko kwa vita. Hatuko vitani. We mean business. We are working and we are going to form the next government with the President Raila Amolo Odinga.
Bado kwenye siasa, wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Samburu pamoja na wafuasi wao wameonywa dhidi ya kueneza siasa za chuki pamoja na kuwachafulia majina wapinzani wao wakati huu wa uchaguzi mkuu unapokaribia. Kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula amesema asasi za usalama zinafuatilia kwa ukaribu kuhakikisha hakuna taarifa za kueneza chuki ambazo zinaenezwa maeneo hayo.
Tunajua that the candidates, they have a very important role ya ku-ensure peaceful elections, that is during the campaigning period, wakati wa kupiga kura na baada ya uchaguzi, sababu wao wako na wafuasi wenye wanawaamini, na pia wao ile maneno wenye wanaweza sema kama matamshi wakifanya campaign, na pia strategy yenye wanaweza tumia wakifanya campaign iko na a lot of bearing on whether uchaguzi utakuwa wa amani ama utakuwa wa amani. So tumewaleta pamoja ndio tuongee, ndio tuelewane, tusitumie mbinu ya kutenganisha watu kwa misingi aidha ya kikabila ama pia kiukoo, lakini tuangazie ni nini sisi kama candidates tunaweza fanyia wale watu ambao tunawaomba kura tukishapatiwa ile nafasi.
Bwana County Commissioner ametuhakikishia usalama wetu leo ya kwamba the government inajaribu njia zote kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na usalama, na wanafanya kitu wanaita monitoring, wanachunguza mahali kutakuwa na vile mambo inaweza kutokea na hii shida ya mchafuko, na they are doing the report na mambo yote itakuwa vizuri.
Tunahitaji kampeni wakati huu, wakati wa kura na baada ya kura, kampeni za utulivu. Social media, mitandao ya kijamii, nimewaeleza kwamba sisi kama serikali tunaangalia, tuko na uwezo na tumesema ya kwamba waambie vijana hii mambo ya Facebook, mambo sijui ya Instagram na nini, mambo ambayo hatujasema social media ni mbaya, lakini kuitumia vibaya, kuanika, kuwatusi kina mama, lazima tuwe na heshima.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, lakini nitarejea katika sehemu ya pili tukiwa na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.